Kwamba kazi hii haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto zake. Lakini changamoto ya kwanza, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa nchi kuacha ofisi kwa siku 8 kwenda kufanya kuekti huko kama mcheza sinema ilikuwa changamoto ya aina yake. Lakini na field yenyewe pia ni mpya kwangu. Walikuwa narudishwa rudishwa mara 4, mara 6, mara 8, na ni action moja narudia narudia. Na waongozaji walisahau kama wako na Mheshimiwa Rais. Walijua wako na actress wa kawaida, kwa walikuwa wanamfanya wanavyotaka. Changamoto kubwa maafisa wangu wa usalama hao. Kuna action na wanagoma tu wasema mama hii hufanyi, hii hapana, hapa hii hufanyi. Kwa hiyo unang'ang'ana na kwenda kufanya, sema hii hufanyi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo. Lakini jengine ni lile la fedha ambalo tulikuwa hatudhani kama tungepata pesa ya kutosha ya kumaliza kazi yote hii. Lakini kwa uwezo wa Mungu na jitihada za Watanzania tumeweza kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote waliochangia, waliokuwa na moyo wa kizalendo na mshikamano, wakatuchangia na tukaweza kufanya. Jambo jingine ni kwamba wote tuliokuweko hapo tulikuwa wapya kwenye field hii. Kwa hiyo ilikuwa vuta ni kuvute kubwa kidogo, lakini tumefanikisha. Hivi leo tunahitimisha kuionyesha rasmi kitaifa filamu ya Royal Tour baada ya kuanza kule New York tarehe 18 April na Los Angeles tarehe 21 na Arusha tarehe 28, Zanzibar ilikuwa jana na leo tunahitimisha hapa Dar es Salaam ile rasmi rasmi. Lakini kuanzia leo kama alivyosema Katibu Mkuu, itakuwa ruhusa kwa televisheni zote na watu wote kuionyesha na iweze kuonekana na Watanzania wote. Ndugu zangu, nashukuru tumeweza kuwaletea kitu kitakachobaki kuwa urithi kwa vizazi vya sasa lakini na vizazi vijavyo. Urithi huu sio tu wa